Yes, mambo vipi mtazamaji wa MK Habari? Hapa tunaenda kutazama stori ya kimichezo na burudani. Nimeona kupitia kwenye ukurasa wa Hans Raphael, mchambuzi mkubwa wa sports nchini Tanzania, akiwa pale Crown FM. Hans Raphael amesema kwa sasa Boka ni bora kuliko Zimbwe. Ameandika hivi: nimeona mjadala watu wanamfananisha Boka na Zimbwe. Currently Boka anafanya vizuri kuliko Zimbwe, lakini ninaheshimu alichokifanya Zimbwe ndani ya miaka 10 iliyopita. Lakini kwa sasa ukiniambia nichukue mmoja kati ya Boka na Zimbwe, naondoka na Boka. Kwa sababu gani? Boka ni mdogo kuliko Zimbwe, akienda mbele ni hatari kwenye kukaba na ni mzuri pia. Ameandika Hans Raphael ndani ya Crown Sports. Nimeona comment zimekuwa nyingi sana, comment zimekuwa nyingi kwa kile kitu ambacho amekiandika Hans Raphael, kulinganisha Mohamed Hussein Zimbwe Junior pamoja na Chadrack Boka. Kumbukwe Chadrack Boka alisajiliwa kutoka AS Vita Club, alisajiliwa na Young Africans kuja kuchukua nafasi ya Joyce Lomalisa Mutambala ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Na kuna vitu ambavyo Chadrack Isaac Boka amevifanya ndani ya Young Africans ambavyo watu wengi wanajaribu kumuona kama amekuwa bora zaidi kuliko Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Ukiangalia kwenye game ya Ngao ya Jamii ya fainali dhidi ya Young Africans, Chadrack Boka alipandisha mashambulizi makali, akapiga cross mpaka akajifunga Yoro Diaby. Watu wakajaribu kumuona kama ni replacement sahihi ya Joyce Lomalisa Mutambala. Lakini pia kumbuka huyu huyu Chadrack Boka kwenye game dhidi ya CBE alifanya mashambulizi ya kutosha, akapiga cross za kutosha, Young Africans wakaibuka na ushindi wa mabao kadhaa, wakaibuka na ushindi wa mabao 6 kwenye ule mtanange. Kwa hiyo watu wengi wanamuona Chadrack Boka ni kama bora kuliko Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Nikitaka kusomea comment mbili tatu hapa, huyo hapa anasema bek Mohamed Hussein anashindanishwa na kila siku na mabeki wapya ambao wanakuja katika ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Lakini pia huyu anasema hivi, huyu mlimtoa wapi? Na lakini huyu anasema huo ni ukweli usiopingika, Boka ni bora kuliko Mohamed Hussein. Lakini wao anasema ubora haupimwi kwa mbio, ameangalia ile mikimbio ambayo anaifanya Chadrack Boka ndani ya kikosi cha Young Africans. Lakini wao anasema Zimbwe fans tujuane hapa, watatuletea wengi lakini chuma bado kipo, akimaanisha bado Mohamed Hussein Zimbwe Junior ataendelea kuonyesha ubora wake mkubwa zaidi. Lakini wao anasema tukisema Kamara na Diarra mnasema mapema, kwa kuwafananisha Boka na Zimbwe sio mapema. Huyu ameingia kwenye engo ya Musa Kamara, kipa wa Simba, pamoja na screen protector Diarra. Watu walikuwa wanajaribu kuwalinganisha, wakasema ni mapema sana, tuwape muda. Lakini amehoji kwa nini Boka na Zimbwe hamsemi ni mapema? Na huyu anasema na kwa sasa Kamara ni bora kuliko Diarra, basi si ndio hivyo? Ameandika hivyo. Lakini hapa anasema mchukue mpeleke wapi, eti mniambie mchukue, anasema hivyo. Lakini hapa anasema I say msipoisema Simba timu gani kubwa zaidi, mwacheni tu atafute ugali, amesema hivyo. Lakini huyu anasema sema muda mwingine huwa unakuwa na akili za usiku sana. Ameandika hivyo. Lakini pia huyu hapa anasema huyu anasema haya boss kafurahi sana, subiri dirisha dogo ukamrithi Ally Kamwe. Lakini hapa anasema hatuhitaji kumlinganisha Zimbwe, ana dunia yake, bado hamjasema. Huyu hapa anasema subiri uone utakavyotokana na Simba siku zote. Ameandika hivyo. Lakini pia anasema huu ni ukweli ambao Simba hatutaki kuusikia, tunakaza fuvu. Ameandika hivyo. Lakini huyu anasema huyu mwaka Simba lazima imstue. Huu mwaka lazima Simba imstue. Lakini pia anasema nilipopenda, lakini hapa anasema I say huyu jamaa ana shida sehemu ya ubongo. Lakini huyu anasema takwimu zako umezitoa wapi za kumlinganisha Mohamed Hussein Zimbwe Junior pamoja na Chadrack Boka? Lakini pia wanasema Boka kacheza mechi ngapi? Ameandika hivyo. Lakini pia wewe anasema mechi mbili tayari mnamlinganisha Chadrack Boka na Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Lakini hapa anasema kifupi tumesha kujua uko upande gani, wala hausumbui tena.
Lakini hapa anasema ulianza vizuri tukakuona wiki unataka tukutukane sasa, ameandika hivyo. Lakini hapa anasema Boka anachomzidi Zimbwe ni mbio tu na umri, Boka ni 30 plus, ameandika hivyo. Lakini hapa anasema hivi kaka unatumia takwimu gani kulinganisha Mohamed Hussein Zimbwe Junior pamoja na Chadrack Boka? Lakini hapa anasema Lomalisa ni bora kuliko Boka, usiguse mtu, asiguse mtu komenti yangu. Amejaribu kumlinganisha Joyce Lomalisa Mtambala ambaye ameondoka kwenye kikosi Young Africans akimpisha Chadrack Boka ambaye ameingia msimu huu. Yeye amesema Joyce Lomalisa Mtambala ni bora kuliko Chadrack Boka. Lakini yeye anasema mmeanza sasa midomo tayari, mshaanza kumlinganisha Mohamed Hussein Zimbwe Junior pamoja na Chadrack Boka. Akasema anasema kwani Zimbwe amelinganishwa na watu wangapi? Ameandika hivyo. Lakini pia huyo ameandika kijana, kuna muda unajisahau sana, ameandika hivyo. Lakini pia anasema sio Pascal Msindo tena, akiwa amejaribu kulinganisha kwamba Mohamed Hussein Zimbwe Junior alikuwa anafananishwa na Pascal Gadias Msindo wa Azam FC. Amehoji hivyo akilinganisha sio Pascal Msindo tena. Lakini huyu ameandika Zimbwe mtamfananisha na kila mchezaji ndani ya ligi kuu ya NBC Tanzania bara. Ameandika, lakini huyu anasema zingatia neno kwa sasa, but in general bado Zimbwe anastahili heshima yake. Ameandika hivyo. Basi akasema, anasema unategemea huyu anasemaje? Kila mchezaji wa Yanga ni bora kuliko hata wa Madrid kwa mujibu wa Charlie. Huyu ameandika, anasema ni dhambi isiyolemewa kumlinganisha Zimbwe wa misimu 10 ndani ya ligi kuu kwa kiwango cha juu na mchezaji aliyekuja juzi tu. Acha apambane, ikifika muda mwafaka ndo tuanze kumlinganisha Mohamed Hussein Zimbwe Junior pamoja na Chadrack Boka. Lakini hapa anasema msimu ukiisha Zimbwe JR yuko kikosi bora cha wachezaji 11, ila huyu Zimbwe JR sijui ana damu gani, hakubaliki. Mara Msindo, mara Lomalisa, leo Boka. Aya, ngoja tuone nini ambacho kitatokea mwishoni mwa msimu. Amejaribu kulinganisha ni wachezaji kadhaa ambao wamelinganishwa na Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Amewamention hapa, amemmention Pascal Gadias Msindo wa Azam FC, Joyce Lomalisa Mtambala, lakini leo tayari washaanza kumlinganisha na Chadrack Boka. Lakini hapa anasema huyu anasema kuna namna tunawachukulia poa sana wachezaji wazawa. Ameandika hivyo. Lakini hapa anasema huyu ukiweka Diarra na Kamara mtasema bado mapema, lakini ndio bongo hii, mchambuzi natural ni ngumu kumpata. Ameandika hivyo. Anasema huyu ni mchezaji wangapi kumlinganisha na Spap Zimbwe JR? Ameandika hivyo. Anasema na aje sijapenda kwa kile ambacho mmekifanya kumlinganisha Mohamed Hussein Zimbwe Junior ndani ya miaka yote 10. Binafsi bado nampa Zimbwe JR. Maneno comments zimekuwa nyingi sana kumlinganisha Mohamed Hussein Zimbwe Junior pamoja na Chadrack Boka. Zimbwe ambaye ameperform performance kubwa sana ndani ya miaka 10. Watu wamejaribu kutoa maoni yako hapo, lakini pia na wewe acha maoni yako. Mohamed Hussein Zimbwe Junior pamoja na Chadrack Boka utaondoka na nani ndani ya kikosi chako? Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. MK Habari.